Karibu tena. Wakazi wa eneo la Momuto katika eneo bunge la Gatundu Kaskazini katika kaunti ya Kiambu wamepinga mpango wa serikali wa kujenga bwawa la maji katika eneo hilo. Wakazi hao ambao wanatarajiwa kuhamishwa na serikali baada ya kulipwa fidia ili kupisha ujenzi wa bwawa la Ndarugo wamesema hawataondoka katika mashamba yao. Katika mkutano na mbunge wao Elijah Njoroge, wenyeji hao wameitaka serikali kupeleka mradi huo katika msitu wa serikali wa Kieni ulioko kilomita chache kutoka Momuto.
Pelekwa kunaitwa Marajau na ni pahali hakuna hata maji. Maji mengine ni ya chumvi. Hatujazoea kukunywa maji ya chumvi. Ukweli tunasikia hofu sana ikisemekana tutatolewa kwetu nyumbani.
Tuna msitu, tuna shamba kubwa la serikali ambalo linaweza kutengezwa badala ya kuwahamisha wenyeji hawa na kuharibu na kumaliza miradi yetu.
Initially, there was a big outcry because we were dealing with 2,500 people. But upstream, we have scaled down that because of where the dam is located. We will be disturbing about 200 people. If they exceed, they can't even reach 300. And those parcels are already earmarked. What we haven't done is that we haven't agreed with the owners. We know the site. We are doing the design, and we will be engaging them. Today was the first public participation meeting.
Watangazaji wa kituo cha